Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kalima Story ameamua kumvaa Mwijaku kwa tukio la jana ambalo mkuu wa mkoa wa Kigoma alipokuwa anataka kusalimiana na Fred Vunjabei, lakini Mwijaku akawa amejiwaisha mkono na bahati mbaya mheshimiwa akashindwa kumpatia mkono ule. Kwa hiyo akajikuta ameaibika, akaibika, akapata fedheha mbele ya watu. Watu wakaanza kusema kwamba wewe Mwijaku kielele kitakuponza. Walikuwa hata kusalimiana na mkuu wa mkoa ili uonekane wewe eti kwa sababu na Kigoma unajuana na kila kiongozi kule. Watu wamemcheka sana, Mwijaku amemshuka, watu wanaendelea kumzomea kwa kitu ambacho kimeweza kumkuta. Kalima Story pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa kumwambia kwamba upunguze kelele. Chawa haujulikani kwa viongozi, anajulikana tajiri tu ambaye ni Fred Vunjabei, tajiri kama tajiri, mwekezaji huyu. Kwa Fred Vunjabei anajulikana kwa viongozi kuliko wewe Mwijaku, inabidi ujue kutofautisha. Sasa mtu angalie kwanza hiyo video ambayo Mwijaku alipata aibu likamshuka akawa mdogo kama Piriton. Alafu tuone pia hapa Kalima Story anasema nini na watu wanasema nini kwenye comments.
Hela zote zinalipwa hapa Tabora. Sawa. Umepoa! Umepoa! Umepoa mkuu! Hela zote zinalipwa hapa Tabora. Sawa. Umepoa! Umepoa! Umepoa mkuu! Hela zote zinalipwa hapa Tabora. Sawa. Umepoa! Umepoa! Umepoa mkuu!
Kama kutoka kuangalia video, akaja akasema kwamba hasara ya kuwa chawa. Mwijaku sura imemshuka maskini, kaona aibu sana. Anasalimiwa tajiri, anakuja yeye. Yaani ni aibu kubwa sana. Fedhea ambayo haijawahi kutokea. Yaani ningekuwa ni mimi ningejitoa hapo nikaenda kukaa pembeni kabisa. Uchawa umemponza mwamba ndugu yetu huyu. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake. Sasa kabisa, yani jamani, ameona aibu hadi nimemhurumia. Kwa sababu kwamba jamaa huyu anaga aibu huyu. Yaani hapo alikuwa anazuga tu. Hivi DC na kuona aibu kwa swala ndogo kama hilo. Hapo amezuga tu, lakini baadaye atakuja kulipuka na vitu vyake mwenyewe. Wanasema kwamba nimemwonea huruma, shobo imemwisha, yani amekuwa mpore kama ajui yuko wapi. Wasema ila Baba Levo nimecheka sana. Baba Levo alikuwa pale pembeni. Wasema usifanye mchezo na watoto wa mjini. Yaani hapo walivyopiga kila kilaka faster faster, utafikiri yeye hahusiki. Wasema kwamba mambwembwe, mwambwamwe Mwijaku na Baba Levo nimecheka sana. Baba Levo ni mpuzi kwa kweli, aliona hii akaamua amwashie. Unajua ni aibu ndogo ndogo by the way, lakini sio kesi sana. Watu wanamwambia kwamba Mwijaku next time ukiwa kwenye watu kama kina Fred Vunjabei au kina Nasibu Abdul Juma, Diamond Platnumz na wengine, salamu huwa zinaanza kwa wakubwa kwenda kwa wadogo. Sio kwa wewe uanziwe Mwijaku wakati sio mkubwa. Kwa hiyo ujue kutofautisha kwamba wewe ni mdogo, Fred Vunjabei ni mkubwa, hata kama unamzidi miaka, lakini jina lake ni kubwa. Unasikia mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, mheshimiwa diwani, mheshimiwa. Kwa maana yake wanaendaga wanaanzia protocol zile, wanaanzia juu wanashuka chini, na watu wote mpaka raia wa kawaida mnasalimiwa. Sasa wewe Mwijaku kwa sababu unamzidi miaka na Fred Vunjabei, ukajiona wewe ni mkubwa, ukajiona wewe unamzidi kila kitu. Pesa ndio inaongea mzee baba. Wasa kwamba nimecheka kwa kweli, make kwanza nicheke, yani ni aibu kubwa sana. Ameaibika mpuzi huyu, na anajifanyaga ni mwongeaji, anajifanya kila kitu yeye anakijua. Kalima Story, yani hili jamaa wamelikomesha leo, yani wamelikomesha tena, na ukome kabisa. Wasema ila anajua kuzuga huyu mwamba. Sasa mimi naimba, ndugu zangu, naombeni mnifollow, mnisupport muziki wangu, na mimi nataka ufike mbali zaidi. Wasema ni aibu ati mme wa mtu huyo anamhurumia huyo mwanamke aliolewa na huyo mwanaume. Yaani ni aibu tosha kabisa. Kila kukicha lazima lije na vimbwenga. Linatia aibu. Angekuwa ni mume wangu mimi nisingekubali.
Sasa Mwijaku hana shida mwenyewe, tatizo ni mwenyewe, tatizo ni huyo mbaguzi, wivu tu, wala usijali DC, tunakuelewa sana, ila mchongo litapita, unakutana na mawaziri don't care. Huyo ni wa kawaida sana, mkuu wa mkoa kitu gani? Wakati wewe unakutanaga na mawaziri, unakutana na watu wakubwa, kwa hiyo sio shida zako. Wanasema hii Carabao ya Mwijaku na Bilbao. Wanasema kwamba Mwijaku akapoa kama mdogo, yani amekuwa kama Pilton kabisa. Ameona hana ujanja, ikabidi avunge, yamemkuta. Sasa utafanyeje ndugu yangu? Inabidi uzuge tu kwamba niko sawa, lakini moyoni unakuwa unasema da, nimeaibika hapa jamani. Alafu kibaya zaidi media ziko chap mara moja kuchukua matukio kama haya. Kwa unajikuta unaaibika, unatamani uende itakuwa imeishia hapa hapa, alafu unakuja unaingia Instagram unakutana nayo jinsi ulivyoaibika. Unajua nchi siku hizi watu wako faster sana kwenye mambo kama haya. Wanasema kwamba aibu na kulia Krismasi. Wanasema kwamba ila Baba Levo hapana, nimecheka sana. Wanasema kwamba bosi, hebu sogea basi. Wanasema kwamba tena bosi kampush kidogo. Wasema haya majamaa bana, mimi nimecheka sana. Ila all ni all tunafurahia kwa sababu wanatufanya mabando yetu yanaenda kiuhalali, wanatufanya MB zetu zinaenda kama inavyotakiwa kwa sababu wanatufurahisha sana. Kama Mwijaku, Baba Levo wanakula maisha. Uchawa wao tu huo ndo unafanya wanakula pesa, wanapata kila kitu ambacho wanakitaka. Mambo ni moto sana, mambo ni burudani. Wanasema kwamba haya majamaa bana, nayapenda sana kikweli. Hawa watu nawaelewa mno. Wanasema Baba Levo ameshtua, amemshtua, umepoa mzee. Wanasema sema Baba Levo ni mnafiki sana, sura ndogo kama kidonge cha uzazi. Wanasema vijamaa hivi jamani, navipenda bule mimi, navipenda mno. Wanasema kwamba za ndani kabisa, haha, machawa wameaibika, yaani ni aibu kubwa sana, aibu ya mwaka. Wasema Mwijaku ameumbuka, yani kielele chote kimemwisha, amekuwa mdogo. Sema Baba Levo ni mnafiki, amemsanukia, lakini akaanza kumcheka Mwijaku kama Mwijaku kajifanya anajishika mfukoni, maskini aibu. Wasema sura ikawa ndogo babake. Wasema amepoa sana, kapoa jamani, Mwijaku amekuwa mpore na yale maneno yake yote hayaonekani tena. Wanasema being a liar is not a good for real. Wanasema kwamba aibu naona mimi, yaani hapo ameaibika, ameaibika tena. Akaona bora atiage mkono mfukoni isiwe shida yake. Kazuga akajifanya anatoa simu. Wanasema kwamba inauma hii, inauma sana, nimecheka mno, uchawa huu jamani utakuja kuwaponza. Mwijaku wamemnyima mkono, du, aibu naona mie. Wanasema kwamba hii ni aibu mbaya sana, alijua ni kibaka na sio Mwijaku DC wa Insta. Wanafiki eti umepoa, sema hadi huruma. Wanasema kwamba bana siunge unge anasema kavaa kama kondakta, amekaushwa maskini wa Mungu. Sijaelewa jamani, da nimecheka mimi. Wasema wanashirikiana sana, ameona wenzie wasiaibike. Wanasema kwamba du, ila Mwijaku hapa umenyoshwa. Chawa fala wewe. Wanasema kwamba ila Mwijaku akajisikia vibaya, akazuga natoa simu mfukoni. Nimecheka kwa sauti, nimejisikia vibaya, lakini pia hata mimi kwa kitu ambacho kimeweza kumkuta.